Sad reality is that the Deputy President of the Republic of Kenya has been taken sick, very sick, and as I address Mr. Speaker in this honorable House, senators, he is in hospital. Mheshimiwa.
Barabara mpenzi mtazamaji, karibu kwenye habari zetu hapa ndani ya Visign Media. Jina langu ni Victor. Habari zinazogonga vichwa vya habari hivi sasa ni kana kwamba naibu wa rais Rigathi Gachagua amepata kuwa admitted pale Karen Hospital, huku magonjwa yake yakionekana kuwa ni mengi, shida zimeonekana zimemkalia za Senate ama MP na pia mgongo umemwalika maua. Baina yake na rais kunaonekana kuna rift ambayo haitozibwa hivi karibuni, ilhali mkono wa upper house ambayo ni the National Assembly ina include the Senate wanaonekana lazima waingilie kati katika the motion ambayo iliekelewa kwenye meza na Mwingi Kibwezi West Mwingi Mutuse. Habari zinazoshangaza wengi ni kana kwamba itakuwaje siku ambayo naibu wa rais ndipo anaadimika kwenye kuli za maswali na maloya wa side ya National Assembly, ndiyo magonjwa yanamwandama? Basi tulia nikupashe. Katika vitu ambavyo vinasemekana katika uguli wa wanasiasa na uguli wa maloya ni kana kwamba wanaweza kuwa wametumia kifaa hicho kutaka kumtafutia nafasi murwa ya kwenda kufunzwa maswali ambayo atakuja kujibu mbele ya Senate na maswali ambayo atakuwa yakikabiliwa nao kutoka kwa maloya wa upande wa pili. Kitu kingine ambacho kitakuwa kinashtua kabisa ni kana kwamba na pengine ugonjwa ambao inasemekana ameugua ni chest pains, lakini kiukweli itakuwa ni magonjwa mengine ya ndani, hatujui. Ni kuonekana katika ubora wake wa afya, watu wakisema pale kwenye Senate alikuwa anaonekana mwingi wa mawazo na mwingi wa kutotulia. Je, ugonjwa wa usongo wa mawazo unaletwa na nini? Ni stress, hanapoteza kazi. Lakini liwalo na liwe, hapa ndani ya Visign Media tumejitika kazi ya kukuburudisha na kukuelimisha, ambayo ndicho kazi na chombo ambacho tutakupa elimu na maisha ya kukaa ukijua ukweli unapokita kambi. Usisahau kugonga kitufe cha subscribe, share, comment. Haya ndio maneno aliyosema rais na kupitia naibu wa rais Konradhi kupitia lawyer wake Paul Muite.
Sad reality is that the Deputy President of the Republic of Kenya has been taken sick, very sick, and as I address Mr. Speaker in this honorable House, senators, he is in hospital. Mheshimiwa.